Ni maonesho ya 46 ya kibiashara ya kimataifa kutoka hapa katika viwanja vya Sabasaba. Global TV tumeweka kambi hapa kuhakikisha tunaendelea kukuletea yale yote ambayo yanaendelea katika viwanja hivi vya Sabasaba. Na maonesho haya ni mahususi kabisa kwa ajili ya wafanyabiashara, makampuni kuweza kujitangaza au kutangaza bidhaa zao. Na maonesho haya ya Sabasaba kwa mwaka huu wa 2022 yatajumuisha nchi 21, lakini bila kusahau makampuni 180. Hivyo basi nitumie fursa hii kukukaribisha wewe mtazamaji popote pale ulipo kuweza kufika katika viwanja hivi vya maonesho ya Sabasaba uweze kujionea, lakini pia kujipatia bidhaa zote ambazo unazihitaji zinapatikana hapa katika viwanja vya Sabasaba. Lakini ni fursa yako wewe mtazamaji ambaye unatamani kuijua na kuifahamu kwa ukaribu zaidi Global TV Online, sisi tuko hapa. Unaweza kufika tu na ukafika pia kwenye banda letu ili uweze kujionea shughuli zote ambazo tunazifanya katika maonesho haya ya Sabasaba. Hii leo nataka nizungumze na watu ambao tayari wamefika katika viwanja hivi, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa, watueleze maonesho haya wameanza kuyaonaje, lakini pia nini matarajio yao. Mimi ni Ana Mbawala, mwenzangu ni Juma Kakunda. Karibu uweze kuwasikiliza wengine ambao tayari wameshafika katika maonesho haya, yale ambayo wameyaona tayari mpaka sasa. Na kwa mwaka huu wa 2022 maonesho haya ya Sabasaba yamefana kweli kweli. Karibu uweze kujionea.
Mimi naitwa Amina Selemani, nimekuja kwenye maonyesho kuja kuangalia mazingira. Nimekuja kutembea kuangalia mazingira jinsi yalivyo. Hivyo yani.
Umejisikiaje baada ya kufika kwenye maonesho ya Sabasaba?
Nimejisikia vizuri, nimejisikia vizuri kabisa.
Huko mtaani watu walikuwa wanakuambiaje, bwana maonesho ya Sabasaba hivi na hivi bwana, wewe mwenyewe ulivyofika umejionea kitu gani cha tofauti?
Nitawaambia kwa kweli ni pazuri. Kwa kweli kabisa ni pazuri kabisa. Wewe nenda tu mwenyewe utajionea unachokitaka utakipata. Hivyo.
Hii ni mara yako ya ngapi kufika kwenye maonesho haya?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Unatarajia kuona kitu gani ambacho ulikuwa unakisikia tu mtaani, sasa huku unatamani ukikute?
Mimi nimekuja kutembelea kuangalia mazingira nini, mimi mwenyewe nimekuja nikasema ni nini nikanunue, nikaangalia hata kama nitapata simu nzuri nzuri ninunue, hivyo yani.
Unawaambia nini wale ambao bado hawajafika kwenye maonesho haya?
Nitawaambia tu waje waone wenyewe hivyo yani.
Una chochote cha kuambia wanaokutazama sasa hivi?
Sina la kuambia kwa kweli, nawaambia tu waje waone wenyewe.
Haya, asante.
Haya, asante.
Kwa jina anaitwa Salumu Othman Mohamed, nimekuja hapa Sabasaba. Mimi ni mfanya kazi humu ndani, nahusika na vitengo vingi tu, kupamba pamba, kuseti meza, kila kitu. Yani kwa maonesho ya mwaka huu, kwa sababu ni mara yangu ya 4 kuja huku. Kwa mwaka huu yamezidi, yani yamezidi ubora kushinda miaka yote. Kuna vitu vya bei rahisi, ni vitu vingi, promotion kibao, asilimia nyingi za bidhaa zimeshuka, kusema kweli karibia asilimia 50 zimeshuka. Kwa hiyo natoshauri Tanzania wenzangu wakaribie Sabasaba waje. Wataenjoy, watafurahi, vitu ni bei rahisi tu. Utaenjoy na vitu vingi tu vipo ndani. Na washauri wote wakaribie wafike.
Wewe kama wewe unatarajia kuona kitu gani kwa mwaka huu cha tofauti?
Kwa mwaka huu nimeona vitu vingi sana vya tofauti. Cha kwanza nilichoona kama hivi ni maendeleo mengi sana, majengo yameboreshwa, hata wale bidhaa nao wameziboresha bidhaa zao, sio kama misimu iliyoisha. Ni bidhaa nzuri kabisa. Kwa na washauri Tanzania wenzangu tu waje kwa wingi, waje kujionea wenyewe.
Kwa jina naitwa Francisca Elias, niko hapa Sabasaba. Tumekuja kwa ajili ya kuwahudumia watu, kwa ajili ya kuwahudumia wapate huduma ya chakula, vinywaji, soda, maji, juisi na huduma zingine ambazo zinapatikana katika hapa Sabasaba. Tunawakaribisha wote. Sabasaba ni nzuri, huduma zipo, ila watu katika kufika bado watu hawajachangamka sana. Ila katika upande wa chakula watu bado wanakuja vizuri, wa huduma inapatikana na vyakula ni vizuri. Tunawakaribisha sana wateja wote. Karibuni.
Kuna tofauti gani unaanza kuiona kati ya Sabasaba hii na ile iliyopita, na kitu gani kifanyike?
Sabasaba iliyopita ilikuwa ni nzuri, ila Sabasaba ya sasa hivi kidogo imepooza. Kwa maana siku ya leo ingekuwa Sabasaba ile ya mwaka uliopita ilikuwa imechangamka sana.
Unatamani nini serikali ifanye zaidi kwenye upande huu?
Upande wa kiingilio mimi ningeomba serikali tupunguzie kiingilio hiko, na upande huo wa sehemu zetu tunazofanya sehemu ya chakula, nilikuwa ninaomba kwamba utaratibu mzuri ufanyike. Kwa mfano kama watu wanaouza, sisi tunaouza chakula, tutengenezewe utaratibu kama vibao tuwekewe, kwa maana hawa tunao wanaokuwa wanahudumia chakula wanatakiwa pewe vibao, kibao kinaonyesha chakula kinapatikana huku kwa bei fulani, na watu wanaonekana, tumeonekana tuko vizuri, lakini na sehemu ya chakula kionekane na watu wawe wanafika kwa wakati, nafika sehemu ambayo ni sahihi. Karibuni sana. Sabasaba ni nzuri na watu wote tunawakaribisha.
Kwa jina naitwa Alpha Noeli, nimetokea Temeke Mkoroshini. Kwa mimi ninavyoona maonyesho yako vizuri kwa sababu unapata kile unachokihitaji. Unaona? Nimeona umetembea sehemu mbalimbali huko nini, nimejitahidi kuangalia ofisi kibao nini. Kwa hiyo unapata kile unachokihitaji, unakipata. Unaona?
Haya ni maonesho ya ngapi kwako kushiriki?
Haya kwangu ni maonyesho ya awamu ya pili.
Kuna kitu gani cha tofauti hapo?
Kwa sababu tofauti upo, unaona, ukiwa nyumbani uende Simba, uende Tandika, uende mpaka Kariakoo, kwa hiyo umezunguka kibao. Kwa hiyo ukija hapa Sabasaba unakuta unaenda hapo unaulizia na kukwambia ofisi yao ipo nyuma hapo. Kwa hiyo mizunguko sio mingi kama nyumbani. Unaona, nyumbani kuna mizunguko mingi tofauti na hapa Sabasaba. Unaona?
Kwa hiyo unawaambiaje sasa watu ambao bado hawajapata nafasi ya kufika Sabasaba?
Mimi nachoomba mimi waje, unaona, waje. Kwa sababu hapa unapata kile unachokihitaji. Unaona, unataka hiki unapata, unataka si simu gani unapata, unataka si bidhaa gani unapata. Unaona, ofisi zipo. Unaona. Kwa hiyo ndio hicho nachoomba mimi waje.
Kwa majina naitwa Lewis Kamgisha. Mimi hii haya ni maonesho yangu ya kwanza Sabasaba, nimekuja nimevutiwa nayo. Naalika vijana wenzangu ambao wana fursa. Sabasaba kuna fursa nyingi, tujitokeze kwa wingi. Tusiogope sema oh, sababu mtu fulani juu mbona aendi, mimi nisiende. Tuje wote tufanye kazi, tujumuike. Na cha kwanza nimependa sana maonyesho ya Sabasaba.
Wewe kama wewe unatarajia kuona kitu gani ambacho ulikuwa unakisikia mtaani sasa unatamani kuja kukutana nacho Sabasaba?
Mimi nimuone Simba Zoo, sijawahi kuona Simba mimi. Kwa ndio nishakwambia, nisikwambie kitu gani. Nataka nione Simba Zoo. Vitu vingi tu. Kwanza nimeona hapo kuna kibelenge hapo. Sijawahi kuona kibelenge cha treni mimi. Nimeona kimekuja hapa. Vitu vingi tu.
Unawaambiaje wale ambao bado hawajapata nafasi ya kufika leo?
Waje. Waje sana. Nawaalika. Karibuni Watanzania wote hapa. Hii ndio sababu.
Nimekusikia hapa unasema kuna fursa nyingi. Pengine wewe kama wewe umeshapata fursa gani ya kufanya ndani ya Sabasaba?
Mimi kwanza na kipaji changu, mimi ni mpambaji. Mimi nimekuja hapa na nilivyokuja hapa sijaitwa na mtu yoyote, lakini kazi nafanya, naingiza pesa, mambo yanakwenda yasi.
Asante sana.
Nashukuru. Basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike channel ya Global TV hapa hapa YouTube.
Wacha wewe.
Asante. Ya.
Unaangalia lakini.
Mimi wa kwanza. Ya.
Haya, asante sana.
Hizo hapo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.